Ngoja tusome Mwanzo 2:15-17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuzungumza nafasi ya mwanamume na thamani ya mwanamume, ningetamani kuulizana maswali wakati mwingine, hata kama hujanijibu hapa, unaangalia kwenye YouTube au kwenye vyombo vya habari, hata wanaweza wakatoa majibu. Ni nani alitangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Wakati mwingine tunatazama hii thamani, nani alitangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Watu wengi wanasoma pale Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 kwamba Bwana akasema si vema mtu huyu awe peke yake, lakini wakaenda kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 pale ambapo Mungu amempa Adamu usingizi akamtoa Eva ubavuni, na baada ya kuamka Adamu, maneno ya kwanza aliyotamka akasema, huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Ndipo wanapoangalia. Lakini kwenye Biblia uumbaji umegawanyika sehemu kuu tatu, au umeelezwa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27. Na pale ndipo walipopewa wote wawili, waliumbwa siku moja, wote wakapewa jina moja, Adamu. Adamu sio jina la mwanamume, ni la wote, Eva, Hawa na Adamu, wote wamepewa jina moja, Adamu. Tafsiri yake udongo au Adamuyo. Hawa wote ni udongo. Pale ndipo waliumbwa wote wawili. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 ndipo alipoumbwa Adamu peke yake, ule mstari wa 23. Alipotoka usingizini akatamka maneno hayo. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 utaona mazingira hayo hayo, aliumbwa mwanamume peke yake au na mwanamke, wote aliwaumba Mungu siku moja. Haijalishi, hapa ndio panaleta shida watu kuangalia nani ana thamani, nani alitangulia kuumbwa. Haijalishi nani ametangulia, haijalishi nani hakutangulia, wote wanaitwa Adamu, wote ni udongo, wote waliumbwa.